Shukrani zangu za dhati kwa benki ya NMB kwa kunialika kwa mara ya pili kushiriki mbio hizi zenye kauli mbiu isemayo mwendo wa upendo. Nimefurahi sana kushiriki nanyi katika kusaidia kundi hili la kina mama wenye tatizo la fistula. Ndugu washiriki wenzangu, jambo la kunifurahisha ni kuwa Watanzania mmejitokeza kwa wingi kuunga mkono juhudi hizi, na kwa mwaka wa kwanza, yaani mwaka jana, tuliweza kuvuka lengo la kukusanya milioni 250 na tukakusanya milioni 400. Tujipigie makofi wenyewe wanamichezo. Fedha hizi zilikabidhiwa kwa uongozi wa hospitali ya CCBRT ili zianze kutumika kusaidia wakina mama wetu wenye tatizo la fistula. Hili ni jambo jema sana na linatoa imani kubwa kwa serikali, kwa wanawake wengi zaidi watasaidiwa kupata matibabu haya, hivyo kuongeza nguvu kazi kwa taifa letu na kuwakomboa pia kiuchumi. Ndugu washiriki, baada ya kuvuka lengo ile mwaka jana kwa kukusanya milioni 400 badala ya 250, mwaka huu tumefanya maajabu makubwa kabisa. Ndugu washiriki, katika hili lazima hapa tufanye jambo. Naomba tuwe tayari angalau kujipigia makofi kwa faraja tu kwamba badala ya kukusanya milioni 250 mwaka huu tumekwenda kusanya milioni 600 kutoka kwenye mifuko yenu. Pigeni makofi wote. Ndugu washiriki, nimewapongeza sana na mimi nimefurahi kuona tunajipongeza wenyewe, kwa sababu tusipojipongeza wenyewe tutakuwa tujitendei haki kwa sababu ya mafanikio ambayo tunapata. Niendelee tena kuipongeza NMB kwanza kwa kuanzisha mfumo huu wa mashindano haya ya michezo, ikiwa ni pamoja na kuchangia. Huu ni ubunifu mkubwa sana. Lakini vile vile niwashukuru viongozi na watumishi wote wa hospitali yetu ya CCBRT kwa kuendelea kujitoa kuwahudumia kina mama hawa fistula. Tunajua gharama ni kubwa, inawezekana pia fedha hii ni kidogo, lakini wao wameamua kujitoa kuendelea kutoa huduma hii ambayo na wao wana mchango wao kwa kuendelea kuwatibu baba zetu wenye tatizo la fistula. Basi na sisi wote tuwapigie makofi ndugu zetu wa CCBRT. Lakini pia niendelee kuwapongeza wadhamini wote ambao mmeguswa na mkaamua kuwaunga mkono ndugu zetu wa NMB. Nimeona makampuni mengi hapa, majina yote haya siwezi kuyasoma yote, lakini natambua kitendo chenu cha kuchangia kama wadhamini kwenye tukio hili. Kitendo hicho siwezi kuacha kuwapongeza wale ambao wametoa mchango mkubwa zaidi, ikiwemo ni kampuni za bima. Ya kwanza ambayo inabidi tuipigie makofi ni kampuni ya bima ya Sanlam, tuipigie makofi. Mwaka huu wamechanga milioni 150. Sanlam oye! Lakini taasisi ya pili ambayo imetoa mchango mkubwa pia ni taasisi ya UAP kwa kuchangia shilingi milioni 100. Tuwapigie makofi UAP. Kwa kweli jambo hili ni muhimu. Sanlam, UAP na wadhamini wengine tunawashukuru sana kwa michango yenu. Lakini pia leo hii niwapongeze wakimbiaji wote wa mbio mbalimbali. Mlijiandikisha wenyewe na mkatoa mchango wenu, na leo tumekutana hapa, kila mmoja amekimbia na nimeona kila mmoja alivyofanya vizuri kwenye mbio hizi. Sijaona mtu ameshindwa leo. Tujipigie makofi wakimbiaji wote. Na mkuchoka mlipokuja hapa mkaenda hapo kwa mazoezi ya viungo yaliyoenda kwa mapigo ya muziki. Nimeona mlikuwa mnafurahi, na mlipokuwa hapo na sisi huku tulikuwa tunatikisika polepole, maana ndio ilikuwa fursa yetu ya kucheza muziki huo. Tujipigie makofi wakimbiaji wote. Kwa leo hii niendelee tu kuwasihi wakimbiaji ambao ndio wachangiaji, wadhamini wetu, Lakini waandaaji wa tukio hili NMB na ndugu zetu wa CCBRT kwamba tuendeleze hasa kauli mbiu hii ambayo tumeanza mwaka jana, tunaendelea mwaka huu, mwendo wa upendo. Tusichoke kuchangia, kwani wahenga walisema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kwa hiyo mimi niendelee kufurahi kupata kiakisi cha fedha, kwa sababu serikali pamoja na jitihada zake za kutoa huduma bado inahitaji kuungwa mkono nanyi kama Watanzania, na wala sio Watanzania tu, na yeyote ambaye ameguswa na tukio hili, ili kunusuru maisha ya mama zetu. Taarifa nilizonazo kutoka ndani ya Wizara ya Afya ni kuwa matatizo ya fistula yamewasumbua kina mama wengi sana hapa nchini, na wengine wamepoteza matumaini kabisa, kwa sababu gharama za matibabu imekuwa ni tatizo kubwa, huku wengi wao wakishindwa kabisa kuzimudu. Hivyo wanapotokea kuwasaidia ni jambo jema, na hatutasita kushirikiana nao wote ambao wameamua kuwasaidia wakina mama zetu. Lengo letu hapa ni kuhakikisha kwamba mama zetu, dada zetu na hata watoto wetu wanapata msaada wa matibabu kupitia mchango huu. Ndugu washiriki, utaratibu kama huu wa benki ya NMB kusaidia jamii ambao umeonyesha mafanikio makubwa ya kuchangia shilingi bilioni 1 kwa miaka miwili tu badala ya miaka 4 ni wa kuigwa na taasisi nyingine, ili tuweze kukusanya fedha zaidi kwenye magonjwa mengine zaidi ambayo yanasumbua jamii yetu. Nitoe wito kwa taasisi nyingine kuendelea kushirikiana na serikali kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo ili kuweza kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii yetu. Swala la kuchangia maendeleo na utatuzi wa changamoto ya jamii ni la Watanzania wote. Kwa umoja wetu tushirikiana, tutaifanya Tanzania yetu kuwa salama na kila Mtanzania atabaki kuwa salama. Hivyo basi, makampuni mengine yanayofanya biashara yaendelee pia kushiriki na taasisi ambazo zimejitoa katika kuweka mipango mbalimbali ya kusaidia ndugu zetu wengine. Ninayo maelekezo kadhaa kwa taasisi zetu. Moja, Wizara ya Afya iendelee kuhamasisha taasisi na wadau kuchangia maeneo muhimu ya afya, hasa yanayogusa jamii kama haya ya fistula au saratani ambayo pia inasumbua sana jamii zetu. Lakini la pili ni kwa Baraza la Michezo nchini liendelee kusimamia mashirika ya michezo ambayo yanaandaa mipango mikakati yake katika kusaidia jamii kupitia michezo. Kwa kufanya hivi, inasaidia pia na Watanzania kupata fursa ya kufanya mazoezi ya mwili na kuwa na afya njema, hasa katika michezo ambayo inajumuisha wengi kama hii marathon, lakini pia jogging clubs, mazoezi ya viungo kwenye nyumba maalum. Haya yote tunayahitaji ili Watanzania waweze kushiriki na wapate afya njema. Lakini pia Chama cha Riadha Tanzania kiendelee kuhamasisha na kuhakikisha kwamba mbio nyingi ambazo zinashamiri zinaratibiwa vizuri. Agizo hili nimeshalitoa mara kadhaa la kuratibu vizuri hizi marathoni zote, ili kila marathon iwe ni endelevu kwa kila mwaka, na kila taasisi ambayo imeamua kuandaa marathon iendelee kuandaa marathon hiyo kila mwaka. Tukifanya hilo, tutakuwa tumewatengenezea fursa wa Tanzania kwa kufanya mazoezi yao. Leo nimefurahi sana, nimemwona meneja wa Serena yuko hapa, tuko naye anafanya mazoezi safi sana. Meneja wa Serena, ukifanya na kesho na kesho kutwa, inshallah Mwenyezi Mungu atakuona. Lakini pia mamlaka za serikali za mitaa ziendelee kusajili vikundi mbalimbali, na hapa Dar es Salaam ni mfano wa vikundi mbalimbali vya jogging vinavyofanya mazoezi kila siku jioni, kila siku za Jumamosi na kila siku za Jumapili. Ni vyema Manispaa zetu Kinondoni, Ilala, Temeke, Ubungo zikawatambua hawa wana vikundi vya jogging, waratibiwe vizuri, watambulike, wahudumiwe, wasaidiwe katika kuhakikisha kwamba wanapopita kwenye barabara zetu huko wanabaki salama. Jambo hili ni muhimu sana. Mmemwona mtangazaji wetu wa leo, MC wa leo, sitaki kumtaja. Kwanza amependeza, amevaa rangi nzuri leo. Lakini naye ana kundi lake la FM ambalo pia linafanya mazoezi maeneo haya. Na jingine mmeona pia la Wasafi na makundi kadhaa yanafanya jogging. Haya makundi yaratibiwe ili yatambulike, shughuli yao iwe rasmi kwenye manispaa zao, lakini pia kama kunakuwa na tatizo wasaidiwe ili waweze kupata watu wengi zaidi. Tunahitaji pia jambo hili liendelee kuratibiwa vizuri, na sasa utamaduni huu uimarishwe nchini hapa. Mashirika ya umma, makampuni, majeshi yetu yarudishe utaratibu wa kuwa na vikundi vya michezo mbalimbali. Inaweza kuwa jogging, lakini mpira maalum, kama wanacheza mpira miguu, basketball, netball na michezo mingine kama riadha. Itafanya taifa hili kuwa na Watanzania au wananchi wenye afya njema zaidi kupitia michezo ambayo inaratibiwa. Na michezo hii Tanzania imeweza kunufaika sana inaporatibiwa na taasisi hizi mbalimbali. Tumeweza kuwatoa washiriki wetu wakina Suleiman Nyambui hawa, wakina Shahanga, lakini pia mzee Ikangaa leo yuko hapa na wenzetu wakina Bai yuko hapa. Hao wote ni matokeo ya michezo iliyokuwa inaratibiwa na mashirika, taasisi za fedha, makampuni na yakatufikisha kufika hapa. Mashirika kama bandari, kampuni za sigara, makampuni ya mazao, haya yote yameleta manufaa makubwa. Ndugu washiriki, napohitimisha hotuba yangu hii ambayo pia wanamichezo naona mna hamu ya kuanza shughuli nyingine za burudani kwenye maeneo yetu, nitumie nafasi hii kurudia tena kumpongeza sana mwenyekiti wa bodi ya NMB na CEO wake Mama Zaituna kwa uratibu wa jambo hili vizuri.
Ni kushukuru mno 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 kwa kuja nasi katika mbio hizi za hisani za NMB, mbio zenye nia kubwa ya kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu ya wanawake wanaosumbuliwa na fistula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajua ulikuwa umesafiri, lakini basi umerudi na ukaona ni bora uungane nasi. Tunakushukuru sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kwamba mwaka jana mwezi Septemba tulikutana hapa hapa kwenye viwanja vya Leaders na tulizianzisha na kufungua basi rasmi mbio hizi za hisani za NMB na tulizipa jina la Mwendo wa Upendo. Mheshimiwa, Mwendo wa Upendo unalenga kuleta tabasamu kwa kina mama wenye matatizo ya fistula ambao basi hawana ule uwezo wa kugharimia haya matibabu ya CCBRT. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana wakati tunafungua mbio hizi tulisema kwamba tulikuwa na nia ya kukusanya shilingi bilioni 1 kwa miaka 4, ikiwa na maana basi kwamba tungekusanya shilingi milioni 250 kwa mwaka, na ili ifike bilioni 1 tulikuwa tunahitaji miaka 4. Lakini Mheshimiwa Rais, ukiangalia tafiti za UNFPA utaona kwamba wanasema sasa hivi takriban wanawake 10,000 wana fistula na wagonjwa wapya karibia 3,000 wanaongezeka kila mwaka, lakini wanaopata matibabu ni karibia 1,300 tu. Na kwa hiyo tukaona tuongeze nguvu zaidi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko na mkurugenzi mtendaji wa CCBRT hapa na ametutaarifu kwamba gharama ya kutibu mwanamke mmoja mwenye tatizo la fistula ni karibia shilingi milioni 4. Na utaona kwamba hizi gharama kwa kweli basi kwa Mtanzania wa kawaida zinakuwa ni ngumu sana kuweza kuzimudu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimetangulia kusema, tukaweka lengo hilo Kwamba tukusanye bilioni 1 kwa miaka 4, lakini kama utakumbuka kwamba mwaka jana kutokana na upendo mkubwa wa Watanzania lakini na wadhamini mbalimbali tuliokuwa nao tuliweza kukusanya shilingi milioni 400. Na kwa hiyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukaona hebu tujiwekee lengo la kukusanya milioni 600 ili tuharakishe hizi hela, badala ya kuchukua miaka 4 zichukue miaka 2, kwa sababu wagonjwa wapo na wanahitaji kutibiwa. Kwa nini wasubiri mpaka miaka 4 ndio tuweze kukamilisha hizi hela? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nina furaha kubwa sana kukutaarifu kwamba tumefikia lengo la kukusanya milioni 600. Ninaomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wakimbiaji, wanariadha wa Tanzania wote waliojiandikisha kwenye mbio hizi, lakini nishukuru sana makampuni rafiki yaliyowezesha kukusanya kiasi cha shilingi milioni 600 ambazo kwa kweli zinaenda kugusa wanawake wengi wenye matatizo ya fistula ambao basi walikuwa pengine hawawezi kumudu hizi gharama, sasa wataweza kwenda kutibiwa bure kabisa pale CCBRT kutokana na fedha hizi ambazo zimepatikana kwenye huu mwendo wa upendo kwa ajili ya kina mama hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na mchango wetu wa kina mama wenye matatizo ya fistula, washindi wote wa mbio hizi watapewa zawadi mbalimbali, na wewe mwenyewe utawakabidhi zawadi hizo hapa hapa kabla hawajaondoka. Nitumie tena nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kushiriki nasi, lakini pia niwashukuru viongozi wote wa serikali ulioambatana nao. Tayari nilishawataja wengine kama nilivyosema wametoka Zanzibar. Sisi tunawashukuru mno, asanteni kwa kuja kuunga juhudi hizi, na tuna imani kwamba kazi yenu si bure, kweli inaenda kugusa maisha ya kina mama wa Tanzania. Shukrani zetu pia ziende kwa uongozi wa hospitali ya CCBRT ambao tumekuwa nao bega kwa bega kuanzia mwaka jana, lakini pia katika kufanikisha shughuli hii. Tunawashukuru sana wadhamini wote. Wadhamini ni wengi, Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona kwenye mabango mbalimbali tumeweka, hata nikiwataja wote hapa naona nitachukua sijui dakika ngapi, lakini ni wengi wamejitokeza, na ndio hao Mheshimiwa Waziri Mkuu basi wamewezesha kupatikana hii shilingi milioni 600 ambayo tutaikabidhi leo kwa hospitali ya CCBRT. Niwashukuru pia waandaaji, naona kazi yenu ni kubwa, imeonekana na mbio zote zimeenda vizuri. Wakimbiaji wote asanteni sana, asanteni sana sana, tunawashukuru kwa kweli, mmekuwa mchango mkubwa katika kufanikisha upatikanaji wa hela hizi ambazo sasa leo tunaenda kuzikabidhi kwa CCBRT. Na ukipiga mahesabu kwa gharama ambazo tumeambiwa, utaona kwamba hela hii inaenda kuwezesha zaidi ya kina mama 250 kupata matibabu. Jamani, hii ni kazi kubwa, hongereni sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba kumkaribisha mkurugenzi mtendaji wa bima ya